Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh.
Kabla an abda la yahtaju ila ta'rif, nafikiri nafahamika.
Naam.
Kama alivyozungumza, mimi ni ndugu yenu Sheikh Ndamakuriro Zubair bin Musa, khiriji wa Jamia Islamia Kuliyati Dawa wa Usuluddin, kisha niko na shahada al-aliya fi imama wal khataba kwenye Rabita al-Alam al-Islami. Idhan mada yetu inaeleweka, al-khataba fiqhan wa tawjihan, khutba kielimu na maelekezo. Kwa kweli sawa na upana wa maudhui hii, hata hii semina hizi siku zote tano ingegawiwa hii maudhui ya khutba ingelitosha, kwa sababu ina mambo mengi, na hasa kiangalia jamii yetu, makhatibu wetu kwa kweli bado. Lakini sasa muda ni mchache, wallahi muda ni mchache. Nimekusanya vitabu nikaona nitapoteza tu muda, siwezi kuyazungumza yote yakaisha, na ni ya muhimu. Kwa hiyo acha tuchukue sawa na muda wa saa moja. Niko na kitabu hapa mbele yangu, anatuambia khatiban najihan, khatiban khatibu ambaye amefaulu.
Najihan,
Acha tutembelee kwenye hiki, kwa sababu tukienda na hiki mudhakira fi ilmi al-khataba, hichi kina mengi. Kwa hiyo mada yetu ni khutba fiqhan wa tawjihan. Qabla al-hawd fi al-mawdu' la budda an nu'arrifa mawdu' ma hiya al-khataba. Qalu al-khatabatu fi al-lughati al-arabiyya masdar fi'luhu khataba yakhtubu, khataba yakhtubu. Kwa wale wenye kusikia Kiarabu kidogo, huko hatutaendelea sana, Sababu sio ya muhimu zaidi. Ama alkhatwabatu fil istilah, ama khutba katika nini, taarifa ya wanavyoni wa Kiislamu wameeleza mengi, hasa muasisi, muanzilishi wa elimu hii ya khatwaba ni nani? Nani anamfahamu? Huyu ni wala sio Mwarabu, ni Aristo, bimaana ni mzungu huyu, kama sio Mromani ni Myunani. Ndio muasisi wa kwanza anaandika kwenye khatwaba. Na tukisema khatwaba, kabla tutasoma, sio ya dini. Khutba ziko aina. Khutba sio tu ya msikitini, hii ni khutba dinia, lakini kuna khatwaba siasia, ijtimaia, ziko aina. Kwa hiyo huyu ndio wa kwanza ambaye ameandika kitabu kwenye khutba, lakini yeye hakuwa khatibu. Lakini ameandika, na yoyote yule atataka kuzungumzia khutba lazima atarejea kwenye kitabu cha Aristo. Kwa hiyo wanavyoni wamejaribu kila umoja vile alivyofahamu kueleza khatwaba ni nini, lakini acha tushosheke na taarifu ya huyu Abdul Jalil Ashalabi. Qala, na ndio taarifu wanachuoni wengi wameichagua. Qala al-khatwaba huwa usul wa qawaid turshidu al-insan ila fanni mukhatabati al-jamahir bitariqatin ilqaiya tashtamilu ala al-iqna'i wal-istimala. Bimaana anatuambia khutba usulu ni misingi, usulun wa qawaid, kwamba ina misingi yake. Misingi hiyo inamuongoza, inamuelekeza mtu yule mwenye kutaka kutoa khutba, lazima asome hii misingi, ndio ambayo inamuelekeza fan ila fan, bimaana ni elimu. Khutba, kutoa khutba au kuwa khatibu, kwamba ni fani kama vile fani zingine. Unataka kuwa msanii, uende kwenye nini ya wasanii. Unataka kuwa dereva, unataka ni fani. Sasa hii misingi namuelekeza yule mwenye kutaka fani hiyo ya ambayo ni fani ya mukhatabatul jamahir, kuwahutubia watu bitariqatin ilqaiya, kwa kuzungumza, unawahutubia watu kwa maneno, tashtamilu ala al-iqna. Haya mazungumzo ya kuwakinaisha, wakinaike, wasiwi na shaka kwa yale unayoyasema, wastimala na kuwavutia. Bimaana hutuba sio kusema tu, lazima ujue misingi, kawaid, na yale unayowaambia watu wakinaike nayo. Kwa hiyo hiyo ndiyo taarifu ambayo maulama wameichagua kutoka kwenye taarifu nyingi. Cha muhimu uelewe kwamba hii ni fani. Sasa we kama hauna ujuzi wa fani hiyo, ndio maana unaona hotuba zetu haziwaathiri watu. Unafanya usikijua. Lazima akwambia, lazima khatibu awaathiri watu ndani ya nafsi zao na wakinaike, kwa kuwa anajua misingi, anajua njia za kuwakinaisha. Sasa leo makhatibu wetu sivyo, yeye anaona ni kusema tu. Ndio maana tunatoa hutuba nyingi, lakini athari kwa watu hakuna, kwa sababu hatukuisoma hiyo fani. Na hii ilikuwa taarifu kwa haraka haraka, kisha tuangalie nukta ya pili, anwa al-khatwab. Khutba ziko aina. Anasema Min anwa au aqsamul khataba, alkhatabatu alwa'dhiyya, khutba ya mawaidha, manake kuwaadhi watu, kuwapa mawaidha. Wa hiya alkhutbatu allati tataallaqu bilaqida wal iman wa ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar wa tahuddu ala ittiba'i awamiri llahi subhanahu wa ta'ala. Manake ni khutba ya mawaidha, kwamba hii ni khutba ambayo inaambatana na maswali ya itikadi, ndio yanazungumziwa hapo: itikadi, imani, kuamrisha mema, kukataza mabaya, kuwahimiza watu kufata amri za Allah. Hii inaitwa khutba alwadhiya. Thumma alkhatabatu siyasiya, khutba za kisiasa. Ni khutba lakini malengo yake ni siasa. Wa hiya alkhutba allati tahtamu bi shu'uni al-amma lid-dawla kharijia wa dakhilia. Na hii ni khutba ya kisiasa, bimaana ni khutba ambayo inahusika, inajihimiza na mambo ya siasa ya dola, siasa ya ndani ya dola hiyo au siasa ya nje, na hasa hutuba kama hizi kwenye intikhabat, kwenye mauchaguzi, uchaguzi sawa wa rais, sawa wa bunge, sawa ndio zile ni hutuba siasia, na zile zina utaratibu wake. Hutuba ya siasa kuna watu, hata rais sio yeye anaandaa, kuna watu maalum wenyewe wanamtayarishia ile hutuba, yeye atasoma, wale wenye fani yao. Hii ni aina katika aina pia za hutuba. Kisha kuna al-khataba al-qadaiya, kuna hutuba za mahakama. Wa hiya al-khutbabu allati takunu fil khusumat, hutuba ambazo zinatolewa wakati kuna mizozo baina. Kwa haraka haraka kuna khutba al-askariya, kuna hutuba za kijeshi. Hii ni katika aina za hutuba askariya. Wa hiya alkhutba allati tulqa fil junudi litahridihim ala alqitali wa ziyadati quwwatihim, wa hiya almushar ilaiha biqawlihi ta'ala linabiyihi sallallahu alayhi wasallam. Hutuba za kijeshi kwamba ni hutuba ambazo wanatolewa wanajeshi ili kuwahamasisha kwenye mapigano na kuzidisha nguvu zao. Na hutuba, aina ya hutuba kama hii Allah ameiashiria akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Suratul Anfal aya ya 65. Allah anamwambia Mtume Muhammad, ya ayuhan nabii harridhil mu'minina ala alqital, wahamasishe waumini kufanya nini? Kupambana. Ndio pale anakwenda maana anaiona pepo, haoni vingine, anaona mimi naiona pepo. Kwa hiyo yuko kufanya tayari afanye lolote lile ile afanye nini. Ndio maana ule kafiri anampiga mkuki Muislamu, anamsikia anasema alhamdulillah najahtu. Ule anashangaa, vipi huyu anasema amefaulu wakati anakufa? Amehamasishwa. Khutba askariya. Vile vile anatuambia kuna khatwaba fil mahafil al-ijtimaa wa hiya al-khutba bil ijtimaiya allati takunu fil munasabat. Kuna hutuba za kwenye sherehe, sawa na sherehe watu wameandaa. Sherehe yetu ni ya nini? Kumbe mazungumzo yetu, hutuba yetu itaambatana na malengo ya hii sherehe yetu, kama ni harusi, kama ni nini. Kwa hiyo anatuambia hutuba kama hizo Waarabu walikuwa nazo, madai wanaandaa tu maanake kujisifu au kumsifu mtu, inaandaliwa hutuba, lengo ni kumsifu tu au kutoa sifa. Mahafilul afrah, sherehe za furaha, ndoa na nini na nini, na hizi tunazifanya, au najaa fi shahada, wale wa madiplome wa malisansi anafanya sherehe, kuna hutuba za vikao kama hivyo. Ama Aina nyingine al-khatwaba ad-diniya, khutba za kidini. Al-khatwaba ad-diniya wa hiya al-khutbat allati tajnahu ila targhibi wa tarhibi wal amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar wa ghairi, kwamba khutba za kidini hizi ni khutba ambazo zina malengo yake, manake mwelekeo wake, mfumo wake targhib. Ma huwa targhib indana au inda ulama kutub fi targhib wa tarhib. Targhib bimaana unamsifia mtu kitu kwa kueleza sifa zake mpaka na yeye anakifanya, haujamwambia fanya, lakini unatumia uslub. Ni kama Allah anatusifia pepo ndani ya Qur'an, anaieleza. Hii ni targhib, ili uhamasike kufanya nini? Kuitafuta. Hajakwambia itafute, lakini vile alivyoieleza na yale aliyoyaandaa ndani ya pepo yanakulazimisha na wetu na mimi hichi kitu nakitaka. Hii inaitwa uslub at-targhib. Thumma dhiddu dhalika at-tarhib. At-tarhib nayo ni kumuofisha mtu kitu kwa kumweleza tu madhara yake, haujamwambia acha, lakini unakisifu kila kitu unakieleza, na yeye mwenyewe anaona hichi kitu lazima niepukane nacho. Kwa hiyo hii ni katika aina za hutuba za kidini na kuamrisha mema, kukataza mabaya na mengine na mengine. Na hii ndio kubwa zaidi. Sio jambo lepesi hili, sio jambo lepesi, kwa kuwa lima fihi min islahi al-afradi wal jamaat. Hizi hutuba sio jambo lepesi za kidini, kwa kuwa ni katika kutengeneza mtu yule atakayesikia hutuba hiyo au kundi la watu. Hii hutuba ni ya kuwajenga, kuwabadili. Sasa sio jambo lepesi wewe utakuja tu mbele za watu uropokwe. Inataka maandalizi, inataka taratibu, inataka maneno mazuri yenye kuzinini nyoyo za watu. Nyuma anatuambia wa hadha laisa bil amri alhayyin, kwamba hutuba ya kidini sio jambo lepesi. Lima fihi min islahi al-afrad wal jamaat, kwamba kwa sababu katika hutuba hiyo ni kusuluhisha, kuweka vizuri, kutengeneza mtu yule atakayesikia na jamaa, ikiwa ni kundi la watu wamesikia hutuba hiyo, kwamba inawafanya wawe wazuri. Walima fihi min ghidhai al-arwah wan nufus wal, kwamba hutuba ni chakula cha nini? Cha roho. Hutuba hizi za kidini ni chakula cha roho za waumini. Ndio maana wakad jamaati asharai ala dhalik, kwamba sheria zote, dini zote, wote wamekubaliana hutuba ya kidini ni nini? Kwamba ni lazima, ni wajibu, kwa sababu ndio njia pekee ya kuwabadili watu. Hautaingia ndani ya nafsi zao, lakini yale utakayoyazungumza, yale utakayoyasema ndio yanaziathiri nafsi zao. Mtu anabadilika kwa yale aliyoyasikia. Naam, hiyo ni anwa al-khatwaba. Ama wanatuambia nashatul khatwaba, kuanza kwa khutba. Nashaatil khatwaba min qadim, kwamba hii khutba au kwamba ni elimu ilianza tangu tu mwanadamu kupatikana na yenyewe ilianza, kwa sababu ilibidi watu wafanye nini? Wazungumze, huyu amwambie huyu au huyu awaambie hawa. Kwa hiyo anasema ni katika elimu za zamani sana, tangu tu kupatikana kwa mwanadamu wa kwanza tayari khatwaba imefanya nini? Imepatikana. Haya sitaki kuyaendelea sana kwa sababu kuna pointi za muhimu. Ahamiyatul khatwaba fi tablighi ad-da'wa, umuhimu wa khutba na hasa za kidini katika kufikisha dawa.
Alkhatabatu fi da'wati ila Allahi wajiba, kwamba khutba, kuwahutubia watu katika kuwalingania kunako dini ya Allah, hii ni wajibu, sio sunna. Wajib liannaha lazimatu litablighi da'wa wa man la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Dawa haitafika kwa watu bila ya nini? Bila kuzungumza, kuwahutubia, na hasa zama hizo. Leo wakati wetu alhamdulillah tuna mitandao ya kijamii, lakini zama hizo ilikuwa lazima, na mpaka leo ni lazima. Khutba ambayo utaiona wewe hivi khatibu unamuona, na ile ambayo utaisikia tofauti. Utasikia maneno lakini kuna taathira kumuona khatibu, infialat, zile harakati zake, analia, amekasirika, ana uchungu. Haya na wewe anafanya nini? Yanakuathiri. Ndio maana wanatuambia ni wajibu. Fad'awatu yalzamuha sautun qawiyun wa fikrun dhakiyun wa bayanun nasih. Kwa hiyo dawa inalazimika kuwe sauti, bimaana kusema, kuwaambia watu. Dawa, fikra, una fikra unataka kuwafikishia watu, una jambo masala unataka kuibainisha. Inaweza kuwa khutba masala ya fiqhi, labda ina khilafu baina ya watu wamezozana, ukaandaa khutba. Lengo la hiyo khutba ni nini? Bayani, nataka kuwabainishia watu kuhusu uhakika wa hii masala. Kwa hiyo khutba kwenye Uislamu, kwenye dawa ni wajibu, min wajibat alislam. Kwa hiyo tukiingia sasa kwenye kitabu chetu kwa haraka haraka, sawa na muda, nisije nikarepeze. Anatuambia hapa nukta na yaqulu kaifa na kaifa tataalamu alkhatab, kaifa tataalamu alkhatab, vipi utajifunza kuhutubu au kuwa khatibu? Vipi? Ametuambia ni fani, ni elimu, ina misingi yake, ina utaratibu wake. Kwa hiyo hapa kwa kifupi, kwa haraka haraka anatueleza kaifa tataalamu alkhatab, vipi utasoma, utajifunza kuhutubu. Awalan, anasema mwanzo kabisa, akthir min samai ashritati alkhutaba almujiddi, kabla ya kuanza wewe kwamba zidisha sana kusikiliza hutuba za wale makhatibu, wale wazuri wenyewe unawasikia, jamii inafanya nini? Sikiliza sana hutuba zao. Ma ihfadhu sharitan li ahadi alkhutaba alladhina ya'tanuna bintiqai alalfadh arraqiqa wa ikhtiyari alibarati aladhba, kwamba ikiwa utaweza ihfadh, hifadhi sharitan, kanda ya mmoja katika makhatibu ambao wao Katika hutuba zao wanatumia lugha nyepesi, maneno mepesi. Kuna makhatibu wana maneno magumu. Kwa mimi binafsi, kama Sudesi anakulazimisha mpaka urudie kwenye dictionnaire lisanul arab, maana yake anasema neno achi Kiarabu ni cha wapi? Sasa kuna wengine wana lugha nyepesi, kwa hiyo anakuambia ukiweza hifadhi khutba za mmoja wa makhatibu ambao katika khutba zao wao wanatumia maneno mepesi, kwa ule mwenye elimu ndogo ya lugha ya Kiarabu anayafahamu. Ametaja hapa baadhi ya mashehe yeye anavyoona, lakini siwezi kuwataja. Tatu, anatuambia thumma, baada ya hatua ya tatu, thumma qif, anasema baada ya kuhifadhi, umesikiliza tayari, umeshahifadhi ile khutba. Hatua ya tatu, kabla ya wewe kusimama mbele za watu, anasema qif fi ghurfati wahdak, ingia chumbani wewe peke yako, au fi sahara, au huko jangwani huko we mwenyewe. Wakum biilqai lkhutba kama fi sharit binafsi tariq, alafu uitoe hiyo khutba we mwenyewe kwanza, hapana mbele za watu. Ingia ndani, kama ni chumbani au uende huko kwenye, kwa sauti unaanza innal hamda, kama vile uko unawaambia watu. Haya ni mazoezi. Kusimama mbele za watu hichi ni kitu kingine. Kama haukuzoea, umeandaa maalumati, unafika mbele za watu yote yanakwenda, unakosa la kusema na umetayarisha, lakini kwa kuwa hauna kile mazoea ya kusimama mbele za watu, vyote unavikosa. Kumbe sasa kabla hujaenda wewe ukakurupuka kwenda mbele za watu ukaaibika, fanya kwanza mazoezi chumbani, umefunga mlango kwa sauti, inna alhamdulillah ayuha almuslimuna ya ibada, unasema hii. Anasema hivi mara mbili mara tatu. Hii inakuandaa, inaondoa nini? Hofu. Kuna watu wengi makhatibu wana vipaji, lakini bado angali na oga. Oga unamtawala, lakini kuzungumza anaweza, lakini bado ni ule. Sasa anataka utoe huyu oga. Sura za watu kulikuwa unazungumza unawatizama hivi watu, hii ni kitu kingine. Nataka mazoea. Sasa njoo kabla ya wewe kwenda kwanza kusimama mbele za watu, chukua hayo mazoezi. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya tatu. Ingia chumbani wewe peke yako, itoe hiyo hutuba kama vile ulivyohifadhi. Baada ya hapo sasa anakushauri hatua ya nne, qum biilqaiha fi ahadi almasajid. Hiyo hutuba sasa, baada ya wewe kujaribu mara mbili mara tatu mara nne peke yako, tayari unaona hifadhi imekaa vizuri, na kumbe anakuambia sasa nenda msikitini, lakini hapana msikiti mkubwa wa watu wengi.
Msingi.
Msikiti mdogo ndio unaanzia iko
14 ndani.
Ijumaa ya watu wachache, msikiti mdogo ndio unaitoa hii hutuba.
Chumba.
Tano, anatuambia qum bihifdhi ashritati li khutaba mukhtalifin ma ilqaiha binafsi tariqa fi masjidika, kwamba hifadhi baadhi ya kanda za makhatibu mbalimbali huyu, kisha jaribu kuzitoa hizo hutuba ambazo umehifadhi kwa mfumo ule ule ambao yule mwenye hutuba yake ambaye umehifadhi kwa mfumo aliyotumia, na wewe fanya hivyo msikitini. Sijui kama nimeeleweka.
Naam.
Na
Alhamdulillah, maalumati yamefika alhamdulillah.
sadisan, karir hadha al-amal li akthar min 20 sharita, ili uwe na hutuba mbalimbali, sio maudhui moja. Kwa hiyo makhatibu mbalimbali unajaribu kuhifadhi. Kwa hiyo anakuambia kariri, fanya hivyo karibu kanda hata 20, karibu kanda 20. Hifadhi hii unahifadhi na unajaribu kuiga mfumo wa ule mwenye hutuba yake vile alivyoizungumza. Kwa hiyo hapa anasema fasaufa tajma biidhnillahi mazaya kulla khatibi, kwa kufanya hivyo utakusanya ujuzi, manake sifa ya kila nani, kila khatibu ambaye umehifadhi hutuba yake ukautubu.
Takriban
Kitaka ni bana Sudesi, Hudhaif, Shureim, sijui nani, kila mtu utakuwa na nini ya ile ile vile vile alivyo yeye.
20 malaka.
Na kwa hiyo anasema sawa, utakuwa umekusanya mazaa ya sifa za kila khatibu, sawa fi jam'i almadati alilmiya, sawa katika kukusanya ile mada ya kielimu yale aliyozungumzia, au fi tariqati ilqa, au katika njia ya kutoa kwake, au fi uslubi alada, hata katika uslubu yake wakati wa kuzungumza. Anashauri hivyo. Sabian, pointi ya saba anasema kum biidadi alkhutbati binafsika min almaraji almadhkura. Umesha soma hutuba za watu, sasa anakuambia na wewe sasa andaa hutuba yako. Umesha sikiliza huku na huku, uslubu zao, lugha zao, anakuambia sasa na wewe andaa hutuba yako we mwenyewe kwa kutumia vitabu ambavyo maraji. Kuna vitabu vinasaidia kwenye hutuba, havisumbui. Kitaka tafsiri, nenda kwenye tafsiri Ibn Kathir, tafsiri al-Qur'ani al-Azim. Huyu anafasiri tafsiri bil ma'thur, anafasiri Qur'ani aya kwa aya au kwa hadithi au kwa maneno ya sahaba. Unaweza kukuta aya ameleta hadithi kama tano ambazo zote ni tafsiri ya nini? Ya hii aya. Kwa hiyo inakusaidia, inakurahisishia. Unapata aya, unapata na hadithi hapo hapo. Ukitaka hadithi, abwab iko kwenye milango, babu kadha, babu kadha. Riyadu Salihin ya Imamu Nawawi ameweka hadithi zake ziko kwenye maudhuat, aswidiq, aswabru, anini anini. Kwa hiyo anasema vitabu kama wewe vinakusaidia wewe kuandaa nini khutba yako. Na thaminan anasema uktubuha kitabatan adabiyya, anasema khutba inatokana na kipaji cha mtu. Ikiwa una uwezo wa kuhifadhi, hauhitaji ufanye kuandika. Naam,
Kurudilia hapo hii kitabu Riyadh Salihina chenye ulianza ni cha kati ya vitabu.
Riyadu Salihin, Tafsiru al-Quran al-Azim, Ibn Kathir. Hii ni tafsiri ambayo na manake na hadithi, kwa sababu aya anaifasiri kwa aya nyingine, akikosa anaifasiri kwa hadithi. Kwa hiyo inakusaidia. Naam. Kwa hiyo anakuambia ukishataka kuandika hutuba yako sasa, wewe na wewe unaandika, sio kunukulu tu za wengine. Unataka sasa na wewe uandae hutuba. Kwa hiyo anakuambia amjoi vitabu tumesema maraji, tafute kitabu hiki na hiki na hiki vinakusaidia.
Pointi ya 8, wakati wa kuandika utubuha kitabatan adabi. Tumesema kuna wale wanapasisha kwamba kuandika ndio bora, kuandika hutuba ni bora kuliko hifdhi, kwa sababu hifdhi itakupeleka utaenda kwenye vingine labda wenyewe au vimekuja. Kuna mtu ana maalumati nyingi, sasa hakuandaa, kwa hiyo kila cheki inakuja mkichwa anafanya, unakutana umewapeleka watu, umezungumza mengi, kumbe sasa wanashauri bora ni nini? Kuandika yale yale ambayo umeyakusudia dakika, muda huyu, haya. Kwa hiyo sasa kuandika ni aje? Kitaba adabia, usiandiki unabananisha mistari. Andika, unaacha mstari, unaacha uwazi kiasi ambacho utakuwa na haraka kufanya kuangalia mstari wa kufata kuliko kuandika unavibana.
Nakusumbua.
Kumbe andika, unaacha uwazi baina ya mstari na mwingine. Hii inakusaidia kunini. Kwa hiyo anatushauri hivyo, kisha anakuambia wakati wa kuandika kama kuna neno la lugha ambayo ni ligumu kwako wewe kulisoma, weka harakati uliifanye. Naam. Kwa hiyo anatuambia hivyo. Tasian, nukta ya 9 anasema kharij ahadith alkhutba walau min masdarin wahid. Takhrij alhadith, maanake kusema hii hadithi rawahu al-Bukhari, rawahu Muslim. Hii inawafanya wale wenye kusikia wanakuwa na nini? Na uhakika, hawana shaka na maneno yako na dalili zako, badala ya kusoma tu hadithi ukaacha hivyo. Tayari unawachangia hadithi ni ya Muslim, kuna wasomi, watu wote hawako sawa. Kumbe anasema unafanya takhrij al-ahadith. Fataqulu mathalan fi alhadithi alladhi rawahu al-Bukhari, sawa, fi alhadithi alladhi rawahu al-Bukhari, thumma tadhkur alhadith, kisha unahitaji hiyo hadithi au Ibn Daudi au Tirmidhi. Naam, hiyo ni pointi ya 9 katika kuandaa khutba au kutaka uwe khatibu kujifunza. Pointi ya 10 ambayo ameandika anasema kum bitashkili wa dhabti kalimat khutba, kwamba tashkili, kuweka harakati hasa kwenye yale maneno ambayo wewe kwako labda ni neno jipya kwako kulisikia, kulisoma. Kwa hiyo anakushauri weka harakati, na kama haulielewi anasema fastashir mutakhassisan fi lughati al-arabiyya. Umesoma neno kwenye aya, kwenye hadithi, lakini ili neno wewe haulielewi, sio aibu. Mfate mwenye kulijua afanye nini? Ewa, ili neno kwenye hii aya maana yake nini? Usendi tu tatizo. Ndio hao makhatibu analifasiri neno vile alivyolielewa yeye, wakati kwenye aya maana yake sio. Matokeo yake wale wasomi wataona huyu jamaa hapana sasa. Mfano mtu anasema waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala, yatuka wewe ufasiri kwamba hawa ni wanaume, watakuja wanaume, wanawake hawaendage hija. Kumbe lazima ili neno rijala hapa ala anakusudia nini? Kuja wa miguu, watakuja wanatembea. Kumbe sasa neno ambalo haulielewi, jaribu Kuuliza wenye lugha sio aibu, hapana, amana ilmia. Kwa hiyo anatuambia hivyo, uliza. Anasema hapa hata wa in kana aqalla minka fil ilmi shar'i. Unaweza kuwa huko doktor, una elimu na mzidi, lakini hilo neno limekusumbua. Huyu wa chini yako akawa anafanya amelielewa, uliza. Kwa hiyo haya ndio ametuelekea. Sijui kama muda unaruhusu, niko na mengine, lakini sije nikazidisha kwenye muda.
Labda sheria ya.